Karibu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya pili sasa. Labda tu nikukumbushe, kama bado huja subscribe, tafadhali tumia nafasi hii kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapopakia toleo jipya, kwani hapa ni Bandika Bandua, yani ni story juu ya story kama barazani kwa bibi. Na kama story hii na zinginezo zitakuwa zimekubamba, basi usisite kutupa komenti yako hapo chini nasi tutaisoma. Nikajiuliza ni wapi anataka kunitega binti huyu, kwenye chakula na mapishi yake ya kibara? Hapana, kwenye zawadi na mapenzi yake ambayo unalazimisha akili yangu kuyasahau. Mbona kama hujapenda nije? Alinistua baada ya kuona nimezama mawazoni. Nikakurupuka na kushika kikopo cha body spray, nikaiminya kidogo. Haikuwa na marashi mazuri sana, ni manukato ya bei rahisi. Nikamtazama nikitafakari kidogo. Inaonyesha pesa yote nilompa asubuhi ndio anaifanyia manunuzi ya zawadi hizi. "Mimi naenda," alisema huku tayari ameshika mlango ili aondoke. Nikafikiria sana, nikaitikia sawa. Sisi wazee wa hit and run, kauli hii huwa ni opportunity ambayo hatuachi kuitumia. Nyemo akaondoka. Sikujali sana, nikaanza kufanya matayarisho yangu ya safari. Kesho yake nikafika Dar es Salaam, na siku iliyofuata mizigo yangu ilifika Dar es Salaam pia. Hatua ya kwanza ya kibiashara ikawa imefanikiwa, malighafi ishafika mjini. Hatua iliyofuata ni kuteua jina la bidhaa. Nakumbuka hadi nafanya safari ya Kibaigwa nilifikiria kuita Sultani Sembe na Sultani Dona, lakini leo naliona jina hili litanibana kidogo hapo baadaye. Siku ya tatu ilikatika, bado jina halikuwa tayari. Mara kwa mara nilijikuta nawaza hata kuita Nyemo, lakini sikuwa najua maana halisi ya jina hili. Kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wazo la kwanza mara nyingi huwa na nguvu ya mafanikio. Hivyo nikarudi nyuma na kutumia jina la Sultani Sembe. Jina likapita na kuwapa wataalamu wangu wa graphics ili kuitengeneza lebo ya unga wangu. Mchana mawazo ya kibiashara, lakini usiku yalitawala mawazo ya Nyemo. Alinishika pabaya yule mtoto, aliutawala kila usiku, hata nikajiuliza nimevurugwa na nini hasa. Siku tulilokutana hakuonyesha ufundi sana kitandani. Sasa lipi limefanya ninase kwenye ulimbo wake? Ni sauti yake ya mahaba kitandani? No. Ni rangi yake ya chungwa? No. Ni ngozi yake laini na umbile lake namba 8? No. Kumbe ni nini? Jibu likaja, ni thamani alionipa. Mwanamke kukukaribisha chumbani kwake akiwa hata hakujui ni thamani umepewa. Mwanamke kukualika juu ya kitanda chake ni mapenzi ya dhati na uhuru alionao. Mwanamke kukupa mwili wake utawale, ucheze nao uwezavyo, na kisha ufanye utakalo kukata kiu yako, ni mapenzi yaliyomo ndani kabisa ya uvungu wa moyo wake. Mimi ni nani hasa anisabilie moyo wake kwa siku ya kwanza tu? Ama ni vile nimetoka mjini? Hapana, kamji haka kadogo kanaingiza watu wengi toka miji mikubwa tofauti kwa ajili ya biashara. Ama mimi ni handsome? Hapana, ningelikuwa handsome nisingepigwa kibuti na wanawake wengine. Nikajiuliza, ama yeye ni kahaba? Hapana, maana angekuwa kahaba asingeweza kukubali niwe huru na mwili wake bila makubaliano ya malipo. Nyemo si kahaba, wala Nyemo si limbukeni. Siku iliyofuata nilikuwa ndani ya basi kurudi tena Kibaigwa. Akili ilinituma nisafiri, moyo ulitaka nikutane tena na Nyemo. Nilifikia gesti ile ile, chumba pia kile kile ambacho Nyemo aliniletea zawadi za marashi na boksa, zawadi alizozinunua kwa pesa nilompa, nikidhani namlipa kwa penzi tamu alonipa, penzi nilofanya kitukutu kwa dhana kuwa napiga na sepa, siwezi kurudia.
Leo nimekuwa mtumwa wa penzi la ugenini. Nyemo hakutumia dawa kunikamata na wala hakutumia mtutu wa bunduki kuniteka. Baada ya kuweka begi yangu ndogo yenye nguo chache, nikatoka moja kwa moja hadi nyumbani kwa Nyemo. Tayari giza lilianza kutawala. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Nilipotaka kugonga nikasikia sauti kama za mabishano. Nikarudi nyuma kidogo. Usinitanie, bado buku, Nyemo alitamka kwa ukali. Acha kunizingua bana, umenipa nini hadi nikupe buku 3? Ikajibu sauti ya kiume nzito toka chumbani kwa Nyemo. Nikashusha pumzi. Mzozo ukazidi, mara mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Jamaa akasukumwa nje. Fala wewe, unataka mambo na hela huna. Nyemo alikuwa amebadilika kwa hasira. Macho yake yalipokutana na yangu, kwanza hakuamini, akaduaa. Vipi bro? Jamaa alotoka ndani akanisalimia. Sikumbuki kama nilimwitikia. Nilikuwa kama siamini. Ni kweli Nyemo ni mwanamke anayejiuza kwa shilingi 3,000? Nikajiuliza, huyu shababi alilotoka ina maana ameshindwa kulipa 3,000 na ametoa 2,000 tu, alipatiwa penzi kama nilopatiwa mimi. Macho yangu yakaanza kupoteza uwezo wa kuona. Nikahisi kama ukungu mbele yangu. Tafadhali Sultani, usilie. Sauti ya Nyemo ikanitoa mawazoni. Kumbe hata uoni hafifu ulisababishwa na machozi kwenye macho yangu. Sikumjibu kitu, nikaondoka kwa hasira. Chumbani nilipofika kwanza nikajicheka ujinga. Sikuwa namfahamu Nyemo. Papara zangu zimefanya nijiingize kwake. Nimekuja sina ahadi naye. Sikuwahi kumhakikishia kuwa mimi ni wake, hivyo asimpe nafasi mtu mwingine. Leo hii naumia na nini? Enzi ya utoto, mama yangu aliwahi kunisimulia kisa juu ya madhara ya kwenda nyumbani kwa mwanamke bila taarifa. Kichwani yakapita mawaidha kadha wa kadha, hata nikajikuta sizioni dhambi za Nyemo. Ana makosa gani hasa hata ni mhukumu? Mwenyezi Mungu alijua kutupa fimbo katika dunia hii. Hata uwe jeuri kiasi gani kwenye mapenzi utakuwa mpole tu. Hakikupita chakula wala kinywaji. Nyemo alitawala mawazoni. Zika katika siku 4 nipo Kibaigwa na rafiki yangu Medi hajui lolote. Waswahili watakunyima vitu vingine, lakini maneno ni kitu cha kupeana bure. Hatimaye taarifa zikamfikia Medi. Kwanza hakuamini haraka, taratibu akaanza uchunguzi, na kwa msaada wa mhudumu wa loji nilofikia akamwambia ni kweli nipo hapo. Tafadhali usikose toleo linalofuata.